Ebeneza Television ni kituo kipya cha habari kinachotarajia kuanza kurusha matangazo yake kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kituo kinahitaji wafanyakazi katika nyanja zifuatazo: wazalishaji wa vipindi, wahariri wa picha jongefu na wasanifu,
Mhariri mkuu, waandishi wa habari, wapiga picha jongefu,
warusha matangazo, mkutubi,
wasoma habari, msimamizi wa vipindi,
mratibu wa maudhui mtandaoni,
msimamizi wa utawala, fundi sanifu wa umeme,
mhasibu. Nafasi za wakurufunzi, yani interns, wawe na ujuzi katika fani husika, uzoefu si lazima, au awe mwanafunzi anayetarajia kumaliza masomo katika fani husika.
watendaji wa kujitolea, yani volunteers,
Maombi yote yaliyoambatanishwa na nakala za vyeti na CV yatume kwa mratibu wa mradi Ebeneza Television, sanduku la posta 4067, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam.
au kwa barua pepe ebztvtz@gmail.com katika mfumo wa PDF.
Na viambatanisho vyote viwe katika nakala moja. Mwisho wa kutuma maombi ni Februari 12, 2020.
Ni Jumanne ya tarehe 11 2019 na hii ni Dunia Duara inakuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Arafa Abdallah, karibu. Na tukianza na habari za kitaifa, Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Engineer James Kilaba amewataka Watanzania kutumia vyema mitandao ili kuepuka upotoshaji unaoweza kuleta madhara kwa jamii. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya usalama mtandaoni. Bupe Mwakyusa ana taarifa zaidi.
Pamoja kwa mtandao bora ndiyo kauli mbiu ya maadhimisho ya usalama mitandaoni, maadhimisho yanayotajwa kuanza rasmi mwaka 2004. Maadhimisho hayo yamekuwa yakifanyika wiki ya pili ya mwezi wa pili kila mwaka, lengo likiwa ni kufanya mitandao kuwa sehemu salama. Engineer James Kilaba, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, katika maadhimisho haya amesema kuwa anga la Tanzania linapaswa kuwa salama siku zote.
Ndugu zangu washiriki wa maadhimisho haya, katika nyakati hizi za mtandao wa internet ambao unaonekana kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa kidijitali, ukirahisisha utekelezaji wa shughuli nyingi za kijamii, ambapo pia imekuwa ni kichocheo kikubwa cha uvumbuzi na hivyo kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi na ustawi wa watu wake. Mfano mwingine mmoja ni serikali mtandao, ambapo kwa sasa tunapata huduma za serikali mtandaoni, elimu mtandao, ambapo mafunzo yanaweza kutolewa bila ya kuwa na mwalimu sehemu moja. Mapinduzi haya yote yameongeza tija katika utendaji kazi. Ndugu zangu washiriki wa maadhimisho haya, pamoja na manufaa hayo, naamini pia mnatambua kwamba matumizi mabaya ya mtandao yanaweza kusababisha athari kubwa kwa watumiaji na hata miundombinu muhimu inayotumika kutoa huduma mtandaoni, na matokeo yakawa aidha kupoteza taarifa, pesa au hata ukosefu wa huduma.
Kuwepo kwa maadhimisho haya ni mpango wa kimataifa. Moja ya malengo mahususi ni kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mitandao katika kujikwamua kiuchumi na kuimarisha mawasiliano.
Kwa kutambua umuhimu wa mtandao katika kuongeza tija na ufanisi na mchango kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, serikali yetu imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha usalama wa mitandao na watumiaji wake. Jitihada hizo ni pamoja na zifuatazo. Ya kwanza ni kuanzishwa kwa kituo cha kimataifa au cha kitaifa Cha mwitikio wa kukabiliana na majanga ya kompyuta. Hiki kituo kinajulikana kama Tanzania Computer Emergency Team Response Team au kwa kifupi TZCERT, kama ambavyo imekuwa ikionyeshwa pale. Kituo hiki kiliundwa mwaka 2010 na kiko ndani ya muundo wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa hiyo kituo hiki kina majukumu mbalimbali. Machache yake, kwanza ni kutoa elimu na kuhamasisha matumizi bora na salama ya mtandao na mifumo ya TEHAMA. La pili ni kufanya tathmini ya mashambulizi ya kiusalama kwenye miundombinu muhimu ya TEHAMA nchini ili kubaini madhaifu yaliyoko na kuchukua hatua stahiki. Huduma hii hutolewa bila malipo yoyote. Cha tatu ni kuwajengea uwezo wataalamu wa TEHAMA kwenye eneo la usalama mtandao ili kuongeza ujuzi na weledi wa kukabiliana na matukio ya kiusalama mtandaoni.
Irene Kuhili ni afisa TEHAMA mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na mmoja wa washiriki katika maadhimisho haya.
Madhara mengine ni ambayo yanatokana na matumizi mabaya ya mtandao ni unyanyasaji mtandaoni au cyber bullying. Na vijana pia hapa wamekuwa ni wahanga sana, na wengine kusababisha wanafanya vibaya katika masomo yao ni kwa sababu tu amenyanyaswa katika mtandao, ameharibiwa kifikra, na wengine hata mpaka kuacha kabisa masomo yao. Kwa hiyo hii tuizingatie sana, lakini kikubwa unapopatwa na tatizo lolote lile katika mtandao, kwanza na imani wote hapa mna wazazi, hata kama mtu una mzazi lakini lazima unakuwa na mlezi.
Ni kwa namna gani maadhimisho haya yamekuwa na manufaa? Millard Ayo ni mmoja wa wanufaika.
Dunia ndio imeingia huko. Kila kitu sasa hivi unakipata kwenye simu yako ya mkononi. Hata ukitaka kununua luku unapata kwenye simu yako ya mkononi. Sasa hivi, zamani ilikuwa ni ngumu kuwasiliana, lakini sasa hivi kila kitu kwenye simu yako ya mkononi unakimaliza. Naamini hata nyinyi wadogo zangu na wakubwa zangu mnaweza mkatumia hiyo nafasi mkapata nafasi ya mafanikio. Kufanya biashara kwenye mitandao sio lazima uwe na mtaji mkubwa au sio lazima wewe uwe maarufu.
Kila mtumiaji anawajibika kutumia mtandao kwa usahihi na kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za kitaifa na kimataifa. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imetoa tuzo kwa washindi wa shindano la usalama wa mitandaoni kwa lengo la kuendeleza na kukuza vipaji wenye teknolojia ya ulinzi wa mifumo ya TEHAMA na internet. Tatu Yahaya ana taarifa zaidi.
Mchakato huo wa kuwapata washiriki mpaka kufikia kuwapata washindi ulianza tarehe mosi hadi tarehe 30 ya mwezi Juni na kumalizika tarehe 30 ya mwezi Disemba mwaka jana. Jumla ya washiriki waliojitokeza ni 1306 kutoka katika vyuo 15 nchini. Mashindano hayo yalifanyika katika Chuo Kikuu cha Dodoma kuanzia nusu fainali hadi kufikia kuwapata washindi wawili waliotoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Connie Francis ni mkurugenzi TEHAMA TCRA.
Ningependa kusema kwamba katika timu hizo zilizoshiriki, timu iliyoshinda ilitoka hapa hapa katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo washindi wetu wawili wametoka hapa hapa tulipo leo hii. Ni baada ya muda mfupi tutaweza kuwatambua washiriki wetu ni nani. Sasa pamoja na kuwapa taarifa hii fupi, nimepewa jukumu la kumkaribisha na kumwomba Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Engineer James Kilaba kuja kuweza kuwatambua rasmi, lakini pia kuwapa zawadi ambazo amezitayarisha leo hii kwa ajili ya hao washindi wetu.
Nao washindi wa mashindano haya Karim Muya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Godwin Papalika wamepata nafasi ya kutoa hamasa kwa watumiaji wa mtandao na wanafunzi kwa ujumla.
Mi ushauri wangu kwa wadogo zangu ni kwamba hii field ya InfoSec kama creator alivyosema, sio hadi mtu wa computer science asome computer science ndio uanze. Hapana. Kama mimi ajitolea mfano, mimi sijaanza ni kusema kwamba computer science ndio nifanye cyber security, miaka nyuma kidogo nilianza hivyo hivyo. Mmeambiwa hapa Na dada yetu Irene kwamba mtumie internet vizuri kusoma vitu, sio mnaangalia vitu ambavyo sio, yani haviko kwenye maadili. Ndio kama mimi nilifanya hivyo. Mimi nilikuwa ninafanya hizi Capture the Flag challenges online kama Hack the Box au nini, Cyber Rangers kama hizo competition online, mimi nilikuwa nafanyaga hivyo hivyo mpaka nikajua. Sasa mimi ushauri wangu kwa wadogo zangu kwamba mtumie internet vizuri. Mkitumia vizuri mtafaidika sana.
I had passion kuanzia niko first year, na kwa kuwa internet sasa hivi na utandawazi hauna boundary yoyote, so unaruhusiwa kufanya chochote unachoweza. Unaweza ukasoma online, unaweza ukafanya vitu vyote. So since first year nilikuwa nafanya haya masomo ya online, ethical hacking, pia nilifanya certification kadhaa kama za CCNA, routing and switching. Kwa kuwa nilikuwa tuna passion, I knew labda one day I might use it, kwa kuwa it's just knowledge au naweza nisitumie, though nilikuwa naipenda, so nilikuwa naipractice. So kwa kutoa ushauri kwa watu wengine, though hapa nahisi kama hata kuwepo wa ICT hasa wa vyuoni, nahisi unaweza ukasoma kitu chochote unachokitaka, sio lazima tu hata iwe hii mambo ya cyber security. Nahisi hata wewe kama upo interested ya mambo ya petroleum engineering, I think you can take the courses online.
Lakini pia vijana wanaombwa kutumia mitandao na kwa faida zao binafsi. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaingia katika anga la michezo na burudani.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tumerejea tena katika Dunia Duara na sasa ni wasaa wa michezo na burudani. Kampuni ya kubashiri matokeo mchezoni SportPesa imemkabidhi kiasi cha shilingi milioni 437 mshindi wa jackpot Yasini Rizwan Ali. Taarifa zaidi na Akrem Kumbata.
Hatimaye kijana Yasini Rizwani Ali, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, ametumia fursa ya kubashiri jackpot na kampuni ya SportPesa na kujishindia zaidi ya milioni 437. Mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa kampuni hiyo, Talimba Abbas, anafanua zaidi kuhusiana na mshindi huyo.
Yeye amebadilisha kabisa maisha yake. Hivyo tunataraji na tunafikiria kwamba Bwana Ridhiwani ambaye alikuwa akinionyesha jinsi gani alivyokuwa akicheza na jinsi anavyofanya analysis, ameweza kufikia hatua ya kuwa na daftari mwenyewe anaweka kumbukumbu zake. Amenifurahisha sana, na hapo ndipo nilikuwa nikimwambia, kwa sababu yeye ni mtu wa imani kabisa, kwenye imani ambayo anaisimamia, nikamwambia betting sio kamari, na narudia tena, betting sio kamari. Kamari ni pale ambapo huna juhudi nyingine yoyote unaoifanya zaidi ya kusubiri bahati. Kwa mfano, tunasikia kuna namba za bahati, au mtu unachagua namba zako unazoziona zinakufaa, kwa mfano michezo ya loto au kwenye kasino, kule kote kule ndiko kwenye kamari. Betting ni kitu tofauti, kwa sababu betting lazima ufahamu aina ya michezo inayochezwa, nguvu ya timu pinzani na timu ambayo inacheza nayo, aina ya wachezaji wanachezea wapi, nani kuna majeruhi, walivyokutana siku za nyuma walicheza namna gani. Kuna maswali mengi sana ambayo unajiuliza kabla ya mtu hujafanya betting.
Waswahili wanasema unaweza ukalala maskini na ukajikuta ukiamka tajiri. Msemo huo unamulika kijana Yasini Rizwani Ali ambaye leo hii ameingia katika ukurasa mwingine wa watu wanaomiliki mamilioni. Je, Yasini analipi mara baada ya kukabidhiwa hundi ya mapesa hayo?
Na hesabu zangu basi nimeibuka kwa mshindi wa jackpot wa shilingi milioni 437.
Kwa hiyo kwanza nitoe shukurani sana kwa uongozi mzima wa SportPesa. Hili jambo si kwamba labda lilikuwa kama vile ni utani. Wengi wao wanajua labda ni uongo uongo, lakini hili jambo lipo sahihi na kweli ukishinda utapigiwa simu na utafatwa popote unapokaa ili uweze kuona amana yako unaipataje. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea, nipo furahani, nafurahi, nashukuru sana.
Lakini naye Rehema Omari, mama watoto wa Yasini Ridhiwani Ali, anasemaje kuhusiana na ushindi huo wa mmewe?
Nashukuru sana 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 kwa hili lililotokea. Nilikuwa siamini, kwa mpaka nimefikia hapa nimeamini. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Aidha naye Haule Filipo kutoka kitengo cha michezo ya kubashiri mamlaka TRA Ilala amempongeza Yasini kwa ushindi huo, huku akiweka bayana kiasi cha kodi ambacho Yasini atalipa huko serikalini.
Huyu bwana amechangia serikali kiwango cha shilingi za Kitanzania milioni 87, sawa sawa na asilimia 20 ya kiwango ambacho yeye ameshinda kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inataka to withhold kiwango cha up to 20% ya kiasi ambacho huyu mtu ameshinda, ukiondoa kile kiasi ambacho alitumia yeye kubeti katika mchezo husika. Kwa hiyo nimpongeze sana bwana Yasini, lakini kama alivyoongea pia mkurugenzi hapa, amesema kwamba hizi pesa bwana zina matatizo yake, zinakuja vizuri lakini pia zinaweza zikaja vibaya. Kwa hiyo usimame katika misingi ile ile, uchukue hii pesa uende ukafanye shughuli zingine za uwekezaji, uendelee pia kulipa kodi.
Kampuni ya SportPesa imeendelea kubadili maisha ya Watanzania wengi. Yasini Ridhiwani Ali anakuwa mshindi wa awamu ya tatu ya jackpot. Lakini kwa upande wa mpira wa miguu Tanzania, klabu ya Namungo imeenda kukamilisha idadi ya timu tatu zinazodhaminiwa na kampuni hiyo ya SportPesa. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo inahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuwa nasi, ulikuwa nami Arafa Abdallah, naendelea kutazama vipindi vinavyoendelea.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.